Serikali imesema katika kipindi cha Januari hadi Disemba mwaka jana, jeshi la polisi limeripotiwa kuwapo na jumla ya matukio 41,416 ya ukatili wa kijinsia kwa watoto na wakubwa, lakini kati ya hayo matukio 13,457 ni ya ukatili wa kijinsia kwa watoto, na serikali inaendelea kukemea udhalilishaji na ubakaji wa aina yoyote kwa wanawake na watoto. Taarifa ya Daniel Mkate inasomwa na Samson Charles.
Hayo yamesemwa na Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Faustin Ndugulile wakati akijibu swali la mbunge wa viti maalum Mwantuma Haji katika mkutano wa 11 kikao cha 28 cha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye alitaka kujua serikali ina mpango gani wa kupambana na wanaume wanaodhalilisha watoto.
Serikali inaendelea kuhamasisha utekelezaji wa sheria na kanuni za adhabu sura namba 16 na sheria ya mtoto mwaka ya namba 21 ya mwaka 2009 na kuhimiza wazazi, walezi, jamii na wahanga vitendo vya ukatili kutokaa kimya pindi wanapoona watoto au mwanamke anafanyiwa vitendo vya ukatili.
Aidha, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi amewasilisha bungeni makadirio ya mapato na matumizi ya fedha kwa mwaka 2018-2019 na kueleza.
Wizara katika kutekeleza bajeti yake ya mwaka 2017-18 imekabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na upungufu wa rasilimali fedha, ambapo kiwango kilichoidhinishwa cha shilingi trilioni 1.725 bilioni ni kidogo ikilinganishwa na mahitaji halisi ya shilingi trilioni 3.2.
Serikali ione umuhimu wa kuongeza ukomo wa bajeti ya wizara hii kulingana na mahitaji yake halisi na kuliongezea jeshi letu uwezo wa kiutendaji.
Baadhi ya wabunge wakichangia makadirio na matumizi ya bajeti kwa wizara hiyo wamesema.
Hili ni jeshi la wananchi, ni jeshi letu. Na kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninawaomba wanasiasa na viongozi wa taifa letu tusilichafue jeshi hili.
Na kuna mambo makubwa yanafanywa na serikali kwenye vyombo hivi katika mambo ya kiusalama ambavyo vinafanya taifa letu kuogopwa katika nchi ambazo zimezunguka.